Naam, hali gani mwana Simba popote ulipo, natumaini una furaha tele mara baada ya timu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata alama tatu muhimu mbele ya timu ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Hayo ndio matumaini yangu kwako, natumaini mzima wa afya. Kama ndio mara ya kwanza kabisa shabiki wa Simba Sport Club wa kweli unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa, kama nilivyotangulia kukuambia bwana, kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao katika uwanja wa nyumbani wanafanikiwa kuzipata alama tatu muhimu mbele ya timu ya Vipers Sport Club ya kule nchini Uganda, ambapo mchezo huo katika kipindi cha kwanza mnamo dakika 45, katika dakika zile 4 za nyongeza tulishuhudia Clatous Chota Chama mwambo wa Lusaka akiukwamisha mpira nyavuni namna hiyo katika nyavu za timu ya Vipers, na goli kadumu mpaka dakika ya 90 ya kipindi cha pili, na moja kwa moja Simba Sport Club anazinyaka alama tatu muhimu na kwenda kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa Group C, ambapo kwa sasa Simba yupo nafasi ya pili akiwa ana alama 6. Anayeongoza ni Raja Casablanca, watatu akiwa ni Horoya, wa mwisho akiwa ni Vipers. Mashabiki wengi wa soka kwa sasa tuna furaha mara baada ya timu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba kunyaka alama tatu zote kutoka kwa timu ya Vipers. Unaweza kutukomentia hapo chini chochote kuhusiana na ushindi huo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Na kwa hakika robo fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika naiona hii hapa, maana tukishampiga Horoya katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, basi safari ni robo fainali, hakuna wa kutuzuia. Tafadhali endelea kufuatilia channel hii Simba Sport Club Updates kwa habari zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambie tu asante sana na kwa heri. Endelea kufuatilia